Mengi ama ni maovu yamekuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika wakati wake, hata hauhitaji kutuambia nilitenda mema, hiyo mema itakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuambiwa ulitenda maovu, hayo maovu yatakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachotenda, hata kama utatenda sirini, hakuna mtu atakayejua. Siku ya kuvuna imefika na utaenda kuvuna hicho ulichopanda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulitenda na hakuna mtu aliyejua hicho ulichokitenda kwa mtu, wewe utaenda kukivuna na muda hutakawia ukikuja kukivuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachopanda kwa haya madhabahu, siku inakuja unaenda kukivuna. Bwana Yesu asifiwe. Tukiambiwa tulipe nyumba, wewe unanyongoa, unaenda unasema mimi silipi. Bwana Yesu asifiwe. Nawe wakati utahitaji msaada wa madhabahu ikutetee, hautapatikana. Ni kwa sababu kile ulipanda kwa madhabahu hicho ndicho unaenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kile utapanda kwa mtumishi wa Mungu, hicho ndicho unaenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipanda maovu kwake, hayo yanakurudia maovu hayo. Kama ulimtendea mema, mema yanakuja, utakuja kuivuna. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo sijui wakati mtu ako na hitaji, akikuja kwako unamtendeanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ako na kilio, wakati anaingia kwako anapata msaada, ama wewe ni kumfukuza? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku inafika, kile ulipanda kwa mwenzako unaenda kukivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kile unapanda kwa mwenzako katika nyumba ya Mungu unaenda kukivuna. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwenzako hakujua vile ulivyomwendea chini chini, siku inafika unakuja kukivuna. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakujua ulimwombea maombi maovu, siku moja kabla hayo maombi maovu yafike kwake, kwanza yatatangulia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ovu utatenda lifike kwa mwenzako kama halijatimilika. Hiyo kazi ulikuwa mwenzako unataka mwenzako ifike kwake, kwanza inatangulia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni principle za kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniombea mimi nikufe, Bwana Yesu asifiwe, kwanza wewe unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniombea mimi nikose, kwanza mimi kabla sijakosa, wewe ndiye unakuwa maskini wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniombea niinuliwe, kabla sijainuliwa, kuinuliwa kunatangulia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniombea nipanuliwe, kabla mimi sijapanuliwa, wewe ndiye utakuwa wa kwanza kupanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni principle za kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachotenda kwa wakati wake utakivuna. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende katika Second King. Bwana Yesu asifiwe. Second King 20. Wafalme wa Pili 20.
Psalms chapter 9 verse 10. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda kweli, hata kama itachukua muda, najua Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea ukutani wake, akamuomba Bwana na kusihi, Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana, tena 5, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Waashuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo napo tunaona Hezekia alikuwa amegonjeka, alikuwa ametumaniwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, ni kwa sababu unaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Naye hakukataana na unabii ule aliletewa, lakini alirudi kwa Mungu akamwambia Bwana, nimekuwa nikitenda mema mbeleni yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikienda na ukamilifu katika njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Naye kabla nabii mwenye alikuwa ametumwa, kabla hajaondoka, naye akarejeshwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alirejeshwa ni kwa sababu alimkumbusha Mungu yale mema alikuwa akiyapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kama hazina yake ilikuwa imesoma, hakuna mema alitenda, hangeweza kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, naomba ukaniponye, naomba ukanikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hazina yake, kwa sababu kulisoma kuna mema alitenda, ndio maana Mungu akamkumbuka naye akamuongezea hata siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya yale mema alikuwa akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya zile njia alikuwa nazo akienda nazo za ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wewe kuna njia za ukamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo maisha yako ukijiangalia na mizani ya Mungu ikuje iwekwe hapo, kutapatikana uaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangaliwa kutaonekana wewe ni mwelekevu katika njia za Mungu, wewe ni mtu mwenye anatii Mungu. Ukipimwa mizani ya Mungu utaonekana unakaa aje. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe utakuwa ni mtu yule hataongezewa, bali hata ni kutolewa unatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Hezekia aliongezewa siku, ni kwa sababu ya yale mema alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama ni maovu, siku zake hata ni kutolewa zingetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeketi hapo unanisikiliza, nikuulize, siku zako sahihi ni kutolewa zitatolewa ama ni kuongezewa zitaongezewa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hazina yako inasoma maovu ila ulitendea mama fulani kwa kijiji chenyu. Bwana Yesu asifiwe. Hazina yako inasoma yale mabaya ulimtendea mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Hazina yako inasoma yale ulitendea wale mnakaa nao katika kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba kama hakuna mema yataonekana kwako, siku zako zinatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale mema unamtendea jirani yako yatafanya siku zako hata ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukijifunza kutenda yale mema kwa watu, hayo mema bado yataturudia. Bwana Yesu asifiwe. Tukijizoesha kwenda tukitenda mema kwa wale majirani tunakaa na wao, Bwana Yesu asifiwe, yataturudia. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kujua wokovu wako, sitakuangalia katika kanisa, nitakuja huko kwa kijiji chenyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa kijiji unajulikana na tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajulikana na mambo yale unatenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu huko unapanda mema na huko ndiko unapanda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kujua Ronita ni nani, sitamjulia hapa, nitaenda kule anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Na niulize, mnajua yule Ronita mwenye ameokoka? Bwana Yesu asifiwe. Kama anapanda maovu, wataniuliza mwokovu gani huyo? Hata kama ningependa kuokoka, singeokoka, ni kwa sababu yeye hupanda maovu. Lakini kama ni mema, wataniambia natamani kuitanishwa na Ronita, natamani kuitanishwa na wokovu wake, ni kwa sababu ya yale mema anapanda kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna mtu anayetamani kuitanishwa na wewe, ni kwa sababu ya yale mema umetenda mpaka yakamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna mtu anataka kujua pasta wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna mtu anayetamani kuingia mahali unashiriki, ni kwa sababu ya kile umepanda katika hao unakaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mema wakati unayatenda yanakurudia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maovu hata hayo yanakurudia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na Yonathani Asifiwe. Yale Yonathani alimtendea Daudi ndiyo alifanya yeye mtoto wake, wakati wengine wa nyumba ya babu yake Sauli wanatafutwa na ili wauawe, yeye hakuuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna mema ilipatikana katika baba yake Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo yale mema unatenda yanafanya kifo, yanaweza fanya kifo kipangwe, lakini kisikupate. Ni kwa sababu kwa hazina ya Mungu ikiangaliwa, anauliza na huyu hazina yake inasoma nini? Kifo kinaondolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipangiwa ya kwamba utakuwa wazimu, Mungu anarudi kwa hazina yake, anasoma na anaangalia, anaona na huyu kuna mahali alitegua mtego wa mtu, nami sitakubali kile kimepangwa na wachawi na waganga kimfikie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza simama na mtoto wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtoto wako naye atakayeingia kwa hatari, Bwana amnasue kwa ile hatari. Wewe ukisimama na mtoto wa mtu, hata haukuwa unajua ya kwamba kuna mahali nafika mtoto wako awe mahali pale, lakini kwa kile ile wema umetenda, naye mtoto wako anatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tujifunze kupanda mema, naye yataturudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi Mungu anatuondoleanga ni kwa sababu ya kile kidogo tulitendea Mungu. Ni hatari nyingi Mungu anatuepushanga nazo ni kwa sababu ya kile tumetendea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unasemanga mimi nitafanya vizuri, nitapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio dunia tuko. Mtu anauliza, huyu nitamconnect aingie kwa kasi na mimi nitapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Unasahau ya kwamba miaka ijayo hawa watoto unaona wako ni wadogo, watakuwa wakubwa, na pengine huyo mtu unasema nitapata nini kwake ndiye atakuwa CEO wa hiyo company, nao wataajiriwa kwa sababu ya ule wema utapanda. Bwana Yesu asifiwe. We panda wema na siku zijazo utakuja kuvuna huo wema. Bwana Yesu asifiwe. Usiulize nitalipwa na nini. Mema hakuna wakati yanapotelea, na hata mabaya hakuna wakati yanapotelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wengine wanaona huu ni mlango na ninaweza connect Irene. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anauliza, na huyu Irene si wa kwetu, huyu Irene si wa jamii yetu, mimi nitafaidika na nini? Bwana Yesu asifiwe. Pengine huyo Irene ndiye destiny connector wako. Bwana Yesu asifiwe. Usipomconnect hata destiny yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumepoteza madestiny connector wetu ni kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumshikilia, lakini niliangalia nikaona huyu si hata wa ukoo wetu, ukaondokea. Nawe destiny connector wako, destiny yako inaishia hapo kwa kukosa kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Unaweza toa 500 yako ni kwa sababu ya mtu mgonjwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wanachanga ni kwa sababu ya bili ya hospitali. Hiyo 500 inafanya hautaingia kulazwa kwa ward. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 500 inafanya ile magonjwa yalikuwa yanasukumiwa kwako, Mungu anaiondoa. Ni kwa sababu in the spiritual world kuna kitu umepanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanachanga juu wako na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema ni wao, lakini wakati unatoa pesa yako na kusimama kwa huo mwanya, unasimama kwa mwanya, kansa isiingie kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi sitachanga, lakini kama uko na uwezo, hata kama ni 100, hata kama ni 200, wewe unafunga mlango wa kansa kuingia katika nyumba yenu. Wewe unafunga kansa wa kwenda kupasuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unamuonyesha mgongo, jua hayo yatakukujia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanalia siku ya leo ni kwa sababu kitendo kile alitenda, alitenda na akasahau na akaondokea. Lakini wakati anaenda kuingia kwa ofisi, anapata yule mjakazi alikuwa ameandika kwa nyumba ndiye amekalia kiti. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni aibu, ni kwa sababu ya yale matendo alikuwa anamtenda. Alikuwa anakula chakula cha mabaki kwa nyumba yake, hakuwa anajua huyu wako na destiny Asifiwe. Watu wa Mungu, mema yataturudia kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo tunatenda katika sirini, nayo yataturudia. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kuona fulani akiinuliwa, hujui anainuliwa na ndio akutengenezee njia. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kuona mwingine akisonga mbele, hayo yatakurudia wewe, nawe utabaki pale chini, utabaki kuona wengine wakiinuliwa, utabaki kuona wengine wakipenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unafurahia cha mwenzako, nawe itafika siku moja kile ulifurahia kinaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kulikuwa na mzee. Huyu mzee alikuwa na kijana wake. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu kijana ndiye alikuwa number one last. Bwana Yesu asifiwe. Kukasemekana wataenda kupewa gari. Bwana Yesu asifiwe. Ule mzee akasema mimi nitaenda, hata kama wangu ndiye number one last, nitaenda. Wakawekwa kwa hall na wakakaa. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wamekaa kule, ule mzee alikaa hapa kiti ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hakukaa kule, alikaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza namba 1 akapewa gari, namba 2 akapewa gari. Yule mzee amekaa hapa na anajua kijana yake hakuna kitu anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anashangilia, anapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kukapatikana namba 4 hakuingia, kukaulizanwa na hii gari tutapea nani? Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee alikuwa anapiga magoti na makofi na kushangilia baraka ya watoto wengine. Kukasemekana yule mzazi anashangilia sana na sintumpee hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee alienda nyumbani na gari ni kwa sababu alipanda mema na akafurahia baraka ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya mwenzako inaweza kuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na fitina kwa mwenzako inaweza kuwa fitina kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alienda na gari, mtoto wake ndiye alikuwa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kufurahia baraka ya mtoto mwingine, naye akainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nawe siku ya leo jifunze kushangilia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kufurahia mtoto wa fulani wakati anakuja namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Si kwenda kuambia mtoto wako nikatie kitabu yake nipeleke kwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yatakurudia tu, lakini wakati unasema Mungu ni asante kwa mtoto wa fulani, yeye ndiye anakuwa namba 1, naye Mungu anaona ule upendo, anafanya wako kutoka last anakuja namba 5. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tumechangia maovu yaliyo ndani yetu, ni kwa sababu wakati niliona mwingine ameanza kubarikiwa, wivu ukaniingia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wivu unaingia, unazaa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na tujifunze kupanda mema, nayo kwa wakati wake yataturudia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, wacheni tuwe watu werevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Mike Sonko. Bwana Yesu asifiwe. Mkimwangalia ni mtu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wanakula juu yake ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Conjestina saa hii mahali alipo, Mike Sonko ndiye amefanya awe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alimchukua akampeleka kule, alimpeleka akatengenezwa. Saa hii ni CEO wake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mema alipanda, hata ukienda kwa miungu migani atumpige yeye katika ulimwengu wa kiroho, ile hazina ameweka, wewe umeokoka na amekupita. Sijatusi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nyumba ngapi saa hii watu wanakula ni kwa ajili yako na unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni watoto wangapi wanasoma juu yako na unamjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikawaambia wana wa dunia wako na hekima kuliko wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kimrefi kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtoto anaenda kumaliza university. Huyu mrefi ndiye analipanga. Lakini ukiingia katika nyumba ya Mungu, wao wanajua tu Mungu, lakini kuweka hazina katika ulimwengu wa kiroho hatujui watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mabaya yatapangwa kwa watu, Wa dunia, hiyo dhabihu itamtetea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu katika hazina ya ulimwengu wa kiroho yake inasoma kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Second King 3 kulikuwa na mfalme mmoja. Kulikuwa na mfalme mmoja akakufa, akaacha mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu mwana wake alikuwa anaenda kudai vitu za baba yake, ni kwa sababu yule mfalme alikuwa amemnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Walipita kwa nabii, naye nabii akawaambia endeni na mtapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuweka kitu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa vizuri. Naye yule mfalme walikuwa wanaenda kupigana na yeye. Ni kweli kwanza ile neno ilitimia, ni kwa sababu kwanza walipigwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mfalme Mesha akaona vile amepigwa, alimtoa mwana wake akamchinja kwa ukuta, akainua dhabihu ya miungu, nayo ikapiga wale na wameokoka. Na si walikuwa na neno la Mungu? Kwa nini walipigwa? Kwa sababu hakuna hazina ilisoma katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kushindana na mchawi. Mchawi amelala kwa kaburi siku 3, anazunguka huko akojaa, yeye halafu anamwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeokoka na unataka duka yako watu wapange laini, watapanga aje? Na katika hazina yako ya ulimwengu wa kiroho hakuna kitu inasoma. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, wacha tuerevuke. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe sharp katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unataka unawiri na wenye unashindana nao, wao wanajua kwenda kwa miungu yao, lakini wewe hujui kuja katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kupanda mema katika madhabahu ya Mungu. Ukija kwa madhabahu, Mungu akikuangalia ni machozi tu na makamasi utaacha, lakini hakuna kitu umeweka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanapoenda kule kwa miungu yao, wanaenda na ng'ombe, wanaenda na mbuzi, wanaenda wanatoa sacrifice. Wewe ni nini umesacrifice katika madhabahu ya Mungu yatakayokutetea? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu wa Mungu tuwe na hekima, tuache kushindwa na watu wa ulimwengu. Tumefanya jina la Mungu likachukiwa, lakini si kwa ubaya, lakini ni kukosa kujua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka tufanikiwe, tujue kupanda katika madhabahu mema. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kwenda mbele, tujue kupanda mema katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo magumu unaona kwako, jifunze kukimbia kwa madhabahu. Panda mema pale. Ulilia Mungu, mwambie Mungu, nimepanda mema kwa madhabahu yako. Nayo hayo madhabahu yatainuka na atakupigania na atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuja mikono mitupu, utapiganiwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. I'm not doing campaign. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ndio principle ya mbinguni atakayo kusaidia, na pasipo kufanya hivyo utabaki kuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kufanikiwa, hatutajua kutumia madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajua kupanda mema katika madhabahu ya Mungu, na ndipo tukiingia hapa tukiambia Bwana tutetee, madhabahu inainuka haraka sana na inatutetea. Ni kwa sababu kule tulipanda mema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, wacheni tuwe na hekima. Watu wa ulimwengu wawache kutushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kupanda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwaulize kwa uzuri tu, tuseme unataka milioni 1, hii madhabahu ikupe, itakupea. Umefikisha milioni 1 kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini unalia unataka milioni na hujapanda hiyo katika nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na si neno la Mungu limesema kila upandacho ndicho utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Unaitisha ndege kwa madhabahu, umepanda ndege. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama huna, aminika na hicho kidogo uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Aminika na hicho kidogo Mungu akimekupa. Neno linatuambia ya kwamba kama hujaaminika na hicho kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Unaomba uongezewe, na hata hicho kidogo uko nacho hauletangi kwa madhabahu. Utatetewa na nini, mtu wa Mungu? Unataka kupiganiwa na hata hicho kidogo hauleti katika nyumba ya Mungu, na unataka Mungu akuongezee zingine. Kwanza aminika na hicho kidogo, aminika na hiyo 100, naye Mungu atakuinua kwa hizo viwango unataka.